Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kama shida ni hela, atangaze Mwakinyo. Watutengezee lipa namba. Watanzania tuchange, Mwakinyo apigane na Kiduku, tuone hizo panchi zake.
Nimemsikiliza moja kati ya mashabiki wa mchezo wa mpira, lakini pia inaonekana pia ameingia kwenye ushabiki wa mchezo wa masumbwi, akizungumzia ushindi ambao ameupata Hassan Mwakinyo, ule ambao ameupata pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam baada ya kumchapa Stanley Elbow. Sasa kwenye mazungumzo yake mengi ambayo ameweza kuyazungumza, licha ya kulaumu Hassan Mwakinyo kuweza kumaliza lile pambano katika engo ya mapema kabisa, kuna sehemu moja tu ambayo mimi kwa upande wangu amejaribu kugusia kitu ambacho nataka nikiweke mjadala hapa kwenu ili tuweze kuona je, alichokizungumza ni sawa au sio sawa. Katika maneno yake mengi ambayo amezungumza shabiki huyu ambaye amevalia jezi ya klabu ya Simba Sports, yeye amezungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho amekizungumza anasema pambano ambalo amecheza Hassan Mwakinyo kwake yeye lilikuwa pambano ambalo jepesi sana kulishuhudia katika macho yake. Lakini cha pili akasema ili uweze kuwa bora sana Hassan Mwakinyo uweze kucheza na Twaha Kasim Kiduku. Manake huyu pia sasa anapigia upatu pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Manake sasa hapa unaona jinsi gani watu wanatamani kuona pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Pointi moja tu ambayo ameizungumza hapa, anasema kama Hassan Mwakinyo anataka kucheza na Twaha Kasim Kiduku, pesa iwekwe nyingi, basi itengenezwe lipa namba ili mashabiki na wapenda mchezo wa masumbwi na wanaopenda kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku wapate kuchangia mpaka itakapofikia pesa ambayo anahitaji Hassan Mwakinyo ili tu waweze kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo. Sasa huu mjadala nataka niuweke hapa kwenye jukwaa tuweze kujadili kwa pamoja. Ni kweli Hassan Mwakinyo mnatamani kuona akicheza ulingoni na Twaha Kasim Kiduku, lakini pia kwa pesa ambayo anaitaka Hassan Mwakinyo mko tayari kuichangia kama ambavyo mdau huyu ametoa wazo kwamba pambano la Hassan Mwakinyo likitaka lifanikiwe ni heli ikatajwa kiasi cha pesa ambayo anahitaji Hassan Mwakinyo, then itengenezwe lipa namba ili watu waweze kuchangia, itakapokamilika waweze kushuhudia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Msikilize huyu shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia inaonekana anazungumzia mchezo wa masumbwi akitamani kuona pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Alafu na wewe pia kwenye comment utaniambia hiki ambacho amekizungumza huyu bwana unaafikiana nacho au ulikuwa na maoni tofauti. Lakini kabla ya kwenda kumsikiliza kwa uzuri, nikukumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku limezungumzwa kwa almost miaka mingi sana. Wengi wanatamani kumuona Hassan Mwakinyo akionyesha uwezo wake dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia tumeweza kushuhudia shauku ya mabondia wote wawili kukutana ulingoni, lakini kinachoshindikana ni pesa, kama ambavyo Hassan Mwakinyo amesema kwamba yuko tayari kucheza na Twaha Kasim Kiduku, lakini hataki kumsindikiza promota kwenye utajiri kwa sababu anaamini ni pambano ambalo litaingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama litaingiza pesa nyingi sana, basi na yeye pia anahitaji pesa nyingi sana. Lakini kwa upande wa Twaha Kasim Kiduku, yeye alisema yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo hata bila malipo. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mambo. Msikilize shabiki huyu, amezungumza mengi, of course sijapenda yote, lakini idea ambayo nimeipenda ni hii ya kusema kwamba tuchangie pesa ambayo anahitaji Hassan Mwakinyo apewe. Baada ya hapo tumshuhudie Hassan Mwakinyo akizichapa dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Wewe utaniambia kwenye maoni yako hiki ambacho amekizungumza huyu shabiki una kiafiki au ulikuwa na maoni mengine tofauti kuelekea kwenye kuchagiza pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku? Tukutane kwenye comment.
Mimi ni shabiki wa Mwakinyo dam dam. Yaani mimi Mwakinyo nishawahi kumtetea nikawa kama chawa. Lakini kwa Mwakinyo wa sasa hivi anakatisha tamaa.
Anakatisha tamaa kivipi sasa? Wewe mchome kitu gani ambacho cha ajabu umekiona?
Nimefuatilia hizi fight zake tatu. Mwakinyo ana hofu.
Ipi na ipi?
Yaani kuna yule alipigana muda wa wazungu wazungu wengine wa Hindi anawaleta. Mwakinyo amekuwa na hofu ya kuharibu jina lake. Kwa hiyo hata bondia wanaokuja sio mabondia wa kumchallenge. Yaani ni mfano ambaye mtu ushatengeneza CV kubwa. Kwa unaona hii CV yangu isije kaharibiwa kizembe. Wale mabondia wanaomletea Mwakinyo ni naweza kusema ni viazi. Hawana hata mzizi. Yaani bondia ambaye unampiga ngumi moja anakaa chini, pambano limeisha. Aletwe bondia ambaye kwa mfano unaona ule Furahisha na ule si nani Fili ule. Furahisha na ule Fili. Yule Fili yule Malawi alipigwa ngumi kama ile aliyompiga Mwakinyo yule jamaa. Zaidi ya ngumi si 5 si 7. Na ule Fili alikuwa tu anang'ata meno anaendelea na pambano. Sasa yule umetekenywa kidogo tu.
Kidogo tena mkono wa kushoto.
Mwakinyo anasemaje? Zile ngumi vile ambavyo wanavyohisi wale, mngekuwa mnaenda kuwauliza wanajisikiaje? Ngumi inauma Mchome.
Mwakinyo, tunataka upigane na Twaha Kiduku Mtanzania.
Wewe uko upande wa Twaha Kiduku wewe.
Siko upande wa Twaha. Tunataka Mwakinyo upigane na Twaha Kiduku kwa sababu gani? Twaha Kiduku ni Mtanzania. Twaha Kiduku tunajua uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kama shida ni hela. Kama shida ni hela, atangaze Mwakinyo. Watutengezee lipa namba. Watanzania tuchange. Mwakinyo apigane na Kiduku, tuone hizo panchi zake. Kama shida ni uzito, Twaha kama ana uzito mkubwa, kilo inakatwa Sheikh. Twaha akate kilo amfate Mwakinyo, au Mwakinyo aongeze kilo amfate Kiduku, wapigane. Asiwe analeta mabondia ambao miaka 39 umri wake, ukiangalia sura inaongopa. Bondia ambaye anapigana fight, unamwona kabisa hii fight. Ibrahim Classic mawe. Oya, ngumi inapigwa mwanangu, tunasema hawa ndo mabondia.
Wewe Mchome sio shabiki wa Mwakinyo.
Mimi shabiki wa Mwakinyo, lakini Mwakinyo ananiangusha. We bondia gani yule bondia raundi ya kwanza hajarusha hata ngumi. Hivi tu, hivi tu raundi ya kwanza. Ah, ngumi gani amempata Mwakinyo? Raundi ya pili kapigwa ngumi ya kidevu kaka. Au ndo hapa kachemba kidevu lazima ukae. Ha?
Lazima ukae.
Ile ya uongo sasa. Ambakati ambayo mtu anakaa sio ya nguvu ile. Hivi kaka Mwakinyo bana, sisi tunaamini wewe una uwezo. Na kutuprove wa Tanzania tuna uwezo. Huyo dada wa Morogoro unayemwitaga mpaka piko huyo, tunataka upigane naye. Kama shida ni hela, sema unataka shilingi ngapi? Oya, kuna mameneja kibao. Yaani kuna wadau wa ngumi kibao wenye mawe. Hela atakayohitaji Mwakinyo inawekwa pale. Twaha Kiduku alimalizana na Dullah Mbabe hivyo hivyo. Mdomo mdomo. Watu wakatoa clown kapiganeni. Akasema yeye clown anaenda kulishia mbwa, si kufugia mbwa. Anadharau Mwakinyo. Si clown zile gari yeye anaenda kufanyaje kusiku kuogeshea mbwa. Tunataka Mwakinyo usijitetee sana. Mwakinyo anajitetea sana mtandaoni, mara oh ni bondia hajapoteza lelelele. Si mara ni watatu Nigeria, si mara hatutaki hizo taarifa.
Mchome, una tofauti na bwana Karim Mandonga ambaye anasema kwamba amemfahamu Mwakinyo kwenye pambano la jana kwa sababu ndo amehudhuria.
Mwakinyo Mandonga yule ameongea, anamjua vizuri. Lakini Mwakinyo, sisi ni mashabiki zako. Kutukatia mdomo wa Tanzania na tusione kwamba wewe pambano zako ni mwembe wa uani. Unajitikisia ile kijijiji. Pigana na Twaha Kiduku, bondia anayesumbua Tanzania. Twaha Kiduku
Mimi nakubali uwezo wa Mwakinyo. Yaani mimi katika watu ambao ukiniuliza kati hapa Bongo bondia ambaye bora ni nani, nitakwambia Mwakinyo.
Mwakinyo ni bondia bora lakini muoga. Wewe nisikize mimi. Muoga kwa nini apigani?
Jana mpaka semaji
Mwakinyo, haya huu mwaka umeisha, wangapi hajapigana? Kila kitu pambano anaingilia huku anatokea huku. Sisi tunataka Mwakinyo. Haya, pambano hili la jana hili. Umeelewa? Amekaa amejiandaa sasa yule bondia yule wa kumfanyia maandalizi. Yule bondia mimi naingia jimu mchome wiki hizi. Wanipe yule bondia. So raundi mbili. Mimi raundi ya kwanza amalizi yule.
Mchome uko naenda pabaya.
Yule bondia ukimpiga ngumi anakaa. Mwakinyo una panchi, tunakukubali. Panchi zako tunataka tuzione, unapiga Waluguru, unapiga Waha, unapiga Wakongomani. Watu wanaopiga mawe. So aliletaga kama muhindi kamoja, si ni muhindi, si Mfilipino, si ni Mwarabu yule. Oya akajipigia kama punching bag. Haya nini? Wewe Mwakinyo una punch nzito, unaogopa nini kupigana Tanzania?
Hawa watakarisha tunawasema.
Eti anasema oh, tengezeni mpande renki ndo mnifuate huko. Huwezi kuwa shujaa kama ukubaliki nyumbani. Yale misemo ya wahenga kwamba shujaa kubaliki kwao, uongo, wahenga wenyewe wamesanda.
Mabondia yako wapande renki wakamkuta Champezi kwanza.
Champezi kama hawapandi wafate huku huku wakalishe. Wale si wana midomo. Champezi wafate huku huku kawakalishe, kawapige KO. Mwakinyo mimi nakwambia muoga. Wewe umeenda si umefundishwa Japani. Umesikia interview zake? Kafundishwa si Japani, kafundishwa si Tanga, kafundishwa wapi? Mbona unamkimbia tu Kiduku?
Kiduku anaongea kwa ujasiri kwa sababu anakumudu.
Jana mmeumia sana Mwakinyo kushinda jana.
Hatujaumia. Mimi nimelala saa 8 Babu Ali. Nategemea kumuona Mwakinyo wa kudansi. Mwakinyo hajapata umaarufu kwa mapambano yale. Kipindi Mwakinyo anakuwa maarufu sio kwa mapambano yale ya jana. Mwakinyo alikuwa anapiga mawe blaza.
Inachoonekana Mwakinyo hakubaliki kama Watanzania wengi hawapendi mafanikio yake.
Sio mafanikio. Shida sio mafanikio. Mwakinyo ana mapambano mepesi afu anachamba sana. Mwakinyo anaongea huyo.
Mimi nataka kuongea Mchome, haitaki unyonge.
Sasa vitendo viongee kuliko maneno. Sio unaletewa bondia. Yaani watu wanamrekodi miguu kwanza. Watu wanamrekodi miguu wanasema hapa mna bondia. Bondia amevaa viatu vimepauka. Viatu vina vumbi. Mwakinyo sio sawa. Leta mabondia miguu haina uroto. Bondia na makovu miguuni utasema shai kwa mwizi.
Watu ambao wanapenda mafanikio wamempongeza sana Mwakinyo. Nimeona hata Ally Kamwe amepongeza sana.
Kila mmoja ana maoni yake. Mwakinyo ana haki ya kupongezwa sikashinda.
Nitegemea hata yeye Mchome utampongeza.
Kinachoniboa analeta mabondia viazi.
Kwanza mpongeze kwa ushindi wa jana mapema.
Mwakinyo ule ushindi. Mimi sikupongezi. Ushindi jana ule. Ushindi hata ukimchukua bondia wa mtaani anamkalisha yule jamaa. Yaani Mwakinyo ili upate stahiki ya pongezi, pigana jasho itoke. Kama ni ngumi basi mpige mtu jiwe tuone kabisa bana hili jiwe. Watu wanafananisha na Mike Tyson kwamba alikuwa anamaliza pambano dakika ya kwanza, raundi ya kwanza sijui. Yule jamaa anapiga mawe. Yaani ngumi inapita inaunguruma. Ushawahi kusikia ngumi inaunguruma? Ndio alikuwa anapiga zile Mike Tyson. Akikupitisha ngumi ule upepo unakusukuma nyuma. Hadi unawaza hii ngumi ingenipata si marehemu. Lakini unampiga hivi.
Ndio maana Champezi akasema kwamba kawaulizeni na wacheza nao, baada ya hapo kawafanyeni interview. Sisi tukafanya nao interview tuwaulize wanajisikiaje baada ya hapo.
Tunachotaka Mwakinyo, wale watasema uongo. Sisi tunataka tukamuulize Kiduku, unajisikiaje? Pambano limeisha, unajisikiaje? Kama sio Morogoro stand up. Mimi nakwambia yeye Mwakinyo anapigana apate hela. Na wadau wa michezo Tanzania wana hela. Aseme nataka bilioni 200, milioni 300, milioni 500. Kwani unadhani huyo Mnigeria ameingiza shilingi ngapi? Aseme huyo Mnigeria amelipwa shilingi ngapi? Huyo ile pambano. Ataje amelipwa shilingi ngapi? Watu waweke apigana Kiduku.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.